Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Tunaambiwa bao tano za katisha sikukuu FC Platinum. Lakini pia kabla tujaendelea zaidi, ni kombe kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwaje? Kishindo cha mabao matano Simba walichokipata dhidi ya Majimaji kwenye kombe la shirikisho FA ye kimefika kule Zimbabwe kwa FC Platinum, ambapo kocha wa timu hiyo Mapeza amekatisha sherehe za wachezaji na benchi lake la kurejea mazoezini jana asubuhi kujiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya Simba. Awali kabla hajatangaza warejee mazoezini jana, alikuwa ametoa agizo kali kwamba hakuna starehe za kupitiliza na kila mmoja ajichunge asipate korona ambayo inaweza kusababisha kukosa safari ya Dar es Salaam, timu ikaathirika. Ofisa habari wa timu hiyo Mwanamama Chido Chizondo alisema jana kwamba tunapata changamoto ya ratiba za ndege za Dar es Salaam, ndiyo maana itatulazimu kusafiri siku ya mwaka mpya na tutaondoka kule Januari 8. Itatubidi kukaa Dar es Salaam wiki nzima, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini kocha Mapeza amewaambia viongozi kuwa mechi ya Jumatano ijayo jijini Dar es Salaam ni ngumu kutokana na umuhimu wake, hivyo ni lazima waifanyie mazoezi ya kutosha, kwani ushindi wa bao 1-0 waliopata hauwahakikishi usalama. Nukuu, anasema tunalazimika kuendelea na mazoezi kwa vile tuna mechi ngumu ya ugenini, ni muhimu sana kwetu, hasa ukizingatia wapinzani wetu kuwa wanabadilika sana wanapokuwa kwao. Mapeza alipiga story pia na chombo cha habari cha pale Harare na kutoa taarifa hizo. Lakini habari zinasema Platinum tayari wana video za mechi kadhaa za Simba ikiwemo ile dhidi ya Yanga na Simba jijini Dar es Salaam ambazo wanaamini ndizo zitawapa picha halisi ya wapinzani wao. Kwa mujibu wa magazeti ya Zimbabwe, vigogo wa Platinum huenda wakatua Dar es Salaam kesho na hata kwenye mechi ya Simba na Ihefu watakuwepo. Hivyo ndivyo itakuwa mechi ya mwisho, nadhani kesho ndio leo. Hivyo ndio itakuwa mechi ya mwisho Simba kabla ya kurejea kimataifa, ambapo wana dakika 90 tu za kutetea uhai wao na kufuzu hatua ya makundi. Kwa upande wa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ametoa tamko kali akiwalinda na kuwatetea wachezaji wake dhidi ya wadau na mashabiki wanaodai kasi yao ya ushindi imeshuka. Kocha huyo amewataka wasimkosoe yeye na wachezaji wasiguswe. Anasema watu wanaweza kulalamika kwamba timu yangu haijitumi. Tangu Nigeria tunaumwa, hakuna mchezaji ambaye hajaugua, na awawe wanaumwa au hawaumwi, wamekuwa wanajitoa. Na wataka watu waache kutokosoa. Ongeleeni kuhusu mimi kwa kinachonihusu, achaneni na wachezaji ambao wanajitoa kwa kila hali kwa klabu, alisema Sven Vandenbroeck. Lakini kauli hiyo ya kocha imetokana na tathmini za wadau mbalimbali kwamba kiwango cha timu yake kimeshuka. Kocha na mchezaji wa zamani wa Simba Mlage Kabange anaamini kwamba wadau hao wana nafasi kubwa ya kushangaza kama watajipanga tena. Anasema wekundu hao wana nafasi kubwa ya kushangaza kama watajipanga, kujielewa na kucheza na hesabu. Winga wa zamani wa Yanga Sekilojo Chambua alisema wachezaji wanatakiwa wapambane sana ili kuendelea kuwa juu. Bwana kutoka Talent Online TV ni Sport Hit. Kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia kwa.